Furahia na kwenda kuwaeleza Kristo ni mfalme. Furahia na kwenda kuwajulisha Yesu ni mfalme. Furahia na kwenda kuwaeleza Kristo ni mfalme. Kristo ni mfalme wa wafalme, wafalme. Furahia na kwenda kuwaeleza Kristo ni mfalme. Furahia na kwenda kuwajulisha Yesu ni mfalme. Furahia na kwenda kuwaeleza Kristo ni mfalme. Kristo ni mfalme wa wafalme.
Malaika mbinguni wanamsifu Mungu wakisema mtakatifu, mtakatifu pasipokuwa na mwisho. Na binadamu nasi tunalisifu jina la Mungu, Mungu wetu aliye hai, tukisema Mungu wewe ni mwema, Mungu unatupenda. Na sifa hizi tunazipaza kutoka ndani ya kanisa la SDA kutoka Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza kabisa Makerubi nimeweza kutembelea kanisa hili ambapo kwa bahati tu nimekutana na kwaya tatu ambazo zitamsifu Mungu katika Jumapili hii ya kupendeza. Usiondoke kwenye televisheni yako. Kwa nyuma kama unavyoona waimbaji hawa wamependeza kabisa, tayari kulisifu jina la Yesu kwa furaha kubwa. Si wengine ni moja ya waimbaji ama kwaya kongwe kabisa nchini Tanzania ikijulikana kwa jina la kwaya ya SDA Kinondoni. Nimeanza kuwafahamu toka miaka ya 90, walinibariki sana. Hivyo basi kwa mara ya kwanza nawaweka hewani waweze kulisifu jina la Yesu kwa neema kubwa. Vile vile waimbaji ambao wataimba katika Jumapili ya leo wapo kwaya Getsemane kutoka kanisa hili la SDA Kinondoni. Kadhalika kwaya vijana nayo itaimba katika Jumapili hii ya leo, Jumapili ya kupendeza. Naitwa Festus Makerubi ndio jina langu, nikiwa ndani ya kanisa la SDA Kinondoni tayari kumsifu Mungu na waimbaji hawa mahiri kabisa wa kwaya SDA Kinondoni. Kadhalika karibuni waimbaji.
Furahia na kwenda kuwaeleza Kristo ni mfalme. Furahia na kwenda kuwajulisha Yesu ni mfalme. Furahia na kwenda kuwaeleza Kristo ni mfalme. Kristo ni mfalme wa wafalme, wafalme. Furahia na kwenda kuwaeleza Kristo ni mfalme. Furahia na kwenda kuwajulisha Yesu ni mfalme. Furahia na kwenda kuwaeleza Kristo ni mfalme. Kristo ni mfalme wa wafalme, wafalme. Waongea watu, unazungumzia vitu visivyo muhimu. Waongea hali yalivyo matatizo nyumbani na mbali. Rafiki na furahi kusema mwisho wake kwako, piga kelele, Kristo ni mfalme wa wafalme, wafalme. Furahia na kwenda kuwaeleza Kristo ni mfalme. Furahia na kwenda kuwajulisha Yesu ni mfalme. Furahia na kwenda kuwaeleza Kristo ni mfalme. Kristo ni mfalme wa wafalme, wafalme. Waongea hali ya kuwa na raha sana wakati haipo, na unapenda vitu katika ulimwengu unaopita. Mpendwa, tumaini naliwe kwenda kwake kwako, piga kelele, Kristo ni mfalme wa wafalme, Kristo ni mfalme, Kristo ni mfalme wa wafalme, wafalme. Waongea mambo yasiyokuwa mazuri bila kufikiri, unapoteza muda ulio nao ndugu kwa yasiyofaa. Epuka hatari ya kumsahau Yesu kwako, piga kelele, Kristo ni mfalme wa wafalme, wafalme. Furahia na kwenda kuwaeleza Kristo ni mfalme. Furahia na kwenda kuwajulisha Yesu ni mfalme. Furahia na kwenda kuwaeleza Kristo ni mfalme, Kristo ni mfalme wa wafalme, wafalme. Furahia na kwenda kuwaeleza Kristo ni mfalme. Furahia na kwenda kuwajulisha Yesu ni mfalme. Furahia na kwenda kuwaeleza Kristo ni mfalme, Kristo ni mfalme, Kristo ni mfalme, Kristo ni mfalme wa wafalme, wafalme.
Hakika Kristo ni mfalme, ni mfalme wa wafalme. Kristo amenitoa mbali maisha yangu. Kristo namhubiri kwa njia ya nyimbo, na Kristo nitaishi naye mbinguni. Waimbaji wazuri kabisa wanaojulikana kwa jina la kwaya ya SDA Kinondoni kutoka jijini Dar es Salaam ndio wamepasua anga, na Mungu anawatazama wanadamu wakimsifu kwa roho na kweli. Haya, baada ya kuwasikia akisema amina, hivi sasa niweze kuongea na moja ya mwalimu wao aweze kukuelezea machache kuhusiana na kwaya hii ya SDA Kinondoni, moja ya kwaya za zamani kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Wamefanya kazi kubwa ya kuinjilisha habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mama, karibu. Unaona mama anainjilisha, ana mambo mengi kabisa ya kutusimulia katika suala zima la kumsifu Mwenyezi Mungu. Kristo ni mfalme. Mama, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Perusi Nyatega.
Mama Perusi Nyatega, hebu tuelezee ulijiunga na kwaya hii mwaka gani wewe?
Nimejiunga na kwaya hii mwaka 1988 ilipoanza.
Jamani, pigeni makofi. Kwa kweli ni jambo. Mwaka 84 kwaya ndio ulianza. Hebu tusimulie jinsi gani kwaya SDA Kinondoni ilivyoanza kipindi hicho.
Tulikuwa tukisali Magomeni, kwa hiyo tukatengwa kama kundi, tukaja Kinondoni, tukawa tunasali shule ya msingi Kinondoni, na ndipo kwaya pale ilipoanzia mwaka 1988.
Ni siri gani ambayo unahisi kwamba toka mwaka ule 1988 mpaka leo hii umedumu na kwaya hii ya Kinondoni SDA? Hebu tuelezee siri yako ni nini hasa?
Ni kweli kama ingekuwa mtoto kazaliwa na miaka 27.
Sawa kabisa.
Kama ni binti keshaolewa, kama ni kijana kaoa. Lakini siri kubwa ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye ametuwezesha kufika mpaka hii leo miaka 27, bado niko naimba na bado naimba na wenzangu pia.
Tokea kwaya ilipoanzishwa mwaka ule wa 1988 mpaka hii leo, unahisi kwamba kwaya yako imefanikiwa kwa lipi hasa?
Kwanza kabisa mafanikio ya kwaya yangu ni uinjilisti. Imefanya uinjilisti Afrika Mashariki. Makanisa mengi yamezaliwa na watu wameokolewa, wameletwa kwa Yesu. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, katika uimbaji, unapoimba Mr. Makerubi, unaongeza umri wa kuishi. Kwa hiyo unapowaona hapa wote vijana, lakini ni kwa sababu ya kumsifu Yesu Kristo.
Oh, jina la Bwana lihimidiwe.
Amina. Amina.
Na kwaya yako imekuwa ni moja ya kwaya yenye bendera yake. Nikisema bendera kwamba ina kitambulisho chake cha sauti, inatofautiana na kwaya zingine za SDA nchini Tanzania. Pengine nini siri, wewe ni ukiwa mwalimu, nini hasa pengine mmefanya mpaka kwaya yako ikawa inaonekana tofauti na kwaya zingine?
Kwa kweli tumekuwa tukijaribu tuwe tofauti.
Sio tofauti katika kumsifu Mungu, lakini tofauti katika identity. Kwamba tukiimba inaonekana kabisa hii ni kwaya ya Kinondoni, kwa sababu walimu tulionao wamejaribu kuwa katika mstari ule mmoja bila kutupeleka sehemu nyingine, na waimbaji wenyewe nao wamejitahidi katika utungaji wa nyimbo, lakini sauti inapokwenda kutengenezwa tunajaribu tubaki pale pale, yani tukiimba tuonekane tu kwamba sisi ni Kinondoni.
Wewe ni mtunzi pia?
Mwandishi wa mashairi naweza sana.
Oh, vizuri sana. Pengine ni wimbo gani wa SDA Kinondoni ambao pengine unahisi ulizitunga na ukaniimbia kidogo wimbo wako kabisa? Hebu tuimbie kidogo peke yako hapo akapera.
Naoweza kukumbuka kwa haraka haraka nianza na Bwana Yesu.
Hebu piga lete kionjo hapo.
Tazama ndege wanavyomsifu Mungu, hawalimi, hawapandi na hawavuni. Je, wewe si bora kuliko ndege hao?
Itikieni basi kidogo huko.
Kwa nini usianze na Bwana? Tazama ndege wanavyomsifu Mungu, hawalimi, hawapandi na hawavuni. Je, wewe si bora kuliko ndege hao? Kwa nini usianze na Bwana?
Aya.
Kwa nini?
Basi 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 jamani, mtazamaji wa TBC1 nakuletea uhondo wa nyimbo kutoka kwaya SDA Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Muona mama toka mwaka 1988 mpaka hii leo karne 21 anaendelea kulisifu jina la Yesu katika roho na kuna bado kijana kabisa. Haya basi. Mimi nitarudi kwako baadaye tuachilie uimbaji. Labda niongee tu na baadhi ya waimbaji ambao nitawachagua. Niongee na mama hapo nyuma atuelezee siri ya uimbaji mpaka hapo alipo. Ulikuwa na tabasamu, nilipenda tabasamu lako. Haya. Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Happy Rulinga,
Mama Happy Rulinga, wewe ulijiunga na kwaya ya SDA Kinondoni mwaka gani?
mwaka 2003.
Toka 2003 mpaka hii leo unaonaje mafanikio katika kumsifu Mungu?
Mafanikio ni makubwa sana. Nimeweza kuhubiri neno la Mungu na sauti yangu haipotei katika kuimba, na nina nguvu, ninaweza kukimbia na mtoto mdogo hapa.
Vizuri sana. Unafikiri kuna faida zipi katika kulisifu jina la Yesu?
Faida ya kusifu jina la Yesu kwa kweli, unafarijika. Unafarijika sana katika moyo wako, unafarijika kiakili, na pia unaweza kuhubiri bila kuogopa kwa kupitia nyimbo hizi.
Mimi nakutakia matashi mema na Mungu akubariki, uendelee kulisifu jina la Yesu mpaka mwisho wa maisha yako.
Amina.
Asante sana. Niongee na mwimbaji mwingine hapa mbele. Unaitwa dada nani?
Naitwa Pendo Lucas.
Upendo Lucas, habari za uimbaji?
Ni nzuri.
Kwaya hii ulijiunga nayo mwaka gani?
Nimejiunga mwaka 2004.
Toka 2004 unahisi kwamba maisha yako yamebadilika vipi katika kumhubiri Yesu Kristo kwa njia ya uimbaji?
Maisha yangu yamebadilika, maana nimepitia uimbaji, ndio maana nimeendelea kumtukuza Mungu na kumsifu siku zote za maisha yangu.
Unawaambia nini watazamaji au mtazamaji anaye kutazama hivi sasa katika swala zima la kumsifu Mungu?
Ya kwamba tumtegemee Mungu katika uimbaji kwa sababu anatuepusha na vitu vingi. Katika starehe za kwenda madisko, sisi tunakuwa tunamwimbia Mungu muda wote. Kwa hiyo tumtegemee Mungu, atatuweka katika maisha yaliyo thabiti.
Tumtegemee Mungu, atatuweka katika maisha yaliyo thabiti. Kutoka maneno haya yanasikika kutoka kanisa la SDA Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam, ambapo naimba na kwaya zipatazo tatu. Kwaya hii niliyokutajia na baadaye utaweza kuiona kwaya Getsemane, kadhalika kwaya vijana nao wataimba na kulisifu jina la Yesu katika Jumapili hii ya leo. Na hivi sasa nawakaribisha waimbaji hawa tena wa Kinondoni SDA waweze kuimba wimbo mzuri walioandaa katika Jumapili hii ya sifa.
Onyesha tabasamu ndugu yangu, huduma ya anzia hapo. Tena salamu yako kwa watu iwe wimbo, watu waliochoka dunia hii.
Furahi siku zote, umchangamshe mwingine, huenda
Zote ndugu, mwingine leo
Dhambi zake na arudi kwa Bwana.
Kwa Bwana wake warudishe wenye shaka, saidia waliochoka. Maisha yako yawe ya mfano wa wale wamtumikiao Bwana. Waweza kuwa nuru kwao ya pekee ukiwaongoza mbinguni. Mwanga wa uso wako waweza kubariki, lakini bila tabasamu ni la
Furahi siku zote, uchangamshe mwingine,
zote ndugu, mwingine leo
huenda ataacha dhambi zake na arudi kwa Bwana.
Kwa Bwana wake warudishe wenye saidia waliochoka. Maisha yako yawe ya mfano wa wale wamtumikiao Bwana. Tutamalizaje vita hii ya pekee ya kuachisha watu dhambi pasipo furaha ya moyoni mwako? Kwanza ndugu, anza na tabasamu yako.
Furahi siku zote, uchangamshe mwingine, huenda ataacha dhambi zake na arudi kwa Bwana.
Zote ndugu, mwingine leo Kwa Bwana wake warudishe wenye saidia waliochoka. Maisha yako yawe ya mfano wa wale wamtumikiao Bwana.
Furahi siku zote, uchangamshe mwingine, huenda ataacha dhambi zake na arudi kwa Bwana.
Zote ndugu, mwingine leo Kwa Bwana wake warudishe wenye saidia waliochoka. Maisha yako yawe ya mfano wa wale wamtumikiao Bwana.
Furahi siku zote, uchangamshe mwingine, huenda ataacha dhambi zake na arudi kwa Bwana.
Zote ndugu, mwingine leo Kwa Bwana wake warudishe wenye saidia waliochoka. Maisha yako yawe ya mfano wa wale wamtumikiao Bwana.
Furahi siku zote, uchangamshe mwingine, huenda ataacha dhambi zake na arudi kwa Bwana.
Zote ndugu, mwingine leo Kwa Bwana wake warudishe wenye saidia waliochoka. Maisha yako yawe ya mfano wa wale wamtumikiao Bwana.
Hakika mtazamaji, unaambiwa utabasamu, na mwambie mwenzako atabasamu katika roho na kweli, akimsifu Mwenyezi Mungu. Umeona uimbaji na wimbo wao mzuri kabisa wakikwambia tabasamu. Amina. Hakika tunatabasamu Kristo akiwa ndio kiongozi wa maisha yetu, na hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana. Asubuhi njema kabisa, tukiimba na waimbaji kutoka kanisa la SDA Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Kwaya inajulikana kwa jina la kwaya SDA Kinondoni, ambayo moja ya kwaya za zamani kutoka mwaka ule wa 1988 hadi hii leo karne ya 21, wana SDA Kinondoni wanalisifu jina la Yesu. Si umeona amekwambia utabasamu. Hakika ni siku ya furaha, nakwambia usiondoke kwenye televisheni yako, endelea kubarikiwa na waimbaji hawa. Na hivi sasa namkaribisha mzee wa kanisa. Karibu mzee wa kanisa. Yeye ndiye anazilea kwaya hii, anailea kwaya hii pamoja na kwaya zingine ambazo utaziona hivi punde. Habari za Kinondoni?
Ni nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Jitambulishe, naitwa ndugu nani?
Naitwa Bernard Mwaliki, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kinondoni, na kama ilivyotambulishwa hapa kwamba ni mmoja viongozi wa kanisa hili, na hivyo ninasaidiana na mchungaji kwa ajili ya ushauri wa kwaya hii ya Kinondoni. Na kwa kawaida kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kinondoni, mshauri mkuu ni mchungaji, na hivyo wasaidizi wa mchungaji ni wazee wa kanisa, na mimi ninasaidiana naye kwa ajili ya kushirikiana na waimbaji ili tuweze kuisukuma kazi ya Bwana isonge mbele.
Unaonaje kazi ya kumwimbia Mwenyezi Mungu? Hawa waimbaji toka mwaka 1988 bado wanalisifu jina la Yesu. Wewe ukiwa mzee wa kanisa unaipima vipi kazi yao?
Ni kazi njema njema sana, na kama ambavyo wengine umewaona hapa kwa kujitambulisha, wana umri mkubwa lakini bado wanaonekana vijana, maana nyimbo ni sehemu ya tiba, na hasa wanapokuwa wanafurahi ni mioyo yao inaburudika, akili zao, na hivyo wako tayari kumtumikia Bwana kupitia nyimbo hizo.
Kanisa la Kinondoni SDA limenufaika vipi kwa kazi, linanufaika vipi kwa kazi hii hasa waimbaji wanaoifanya katika kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji hapa Afrika Mashariki?
Kwa sababu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato biashara ya kwanza ni ile Yesu aliyoisema mwenyewe, ninawafanya kuwa wavuvi wa watu, na kupitia nyimbo wamekuwa wavuvi wa watu, na kwa sababu hiyo kanisa linanufaika, lakini Mungu ananufaika zaidi, maana wale wote waliokutana na kwaya hii hawakubakia vile vile. Waliokuwa wagonjwa walipona kiroho na kimwili, waliokuwa wamekosa matumaini na amani wamepata furaha ile ya kweli. Lakini zaidi na zaidi watu wengi wanamtukuza Mungu na kurudisha sifa kupitia nyimbo zao.
Mwisho, unatoa ujumbe gani kwa mtazamaji wa TBC anayekuangalia hivi sasa?
Ni ujumbe ninaoutoa ni kwamba tuendelee kumtukuza Mungu, lakini zaidi kusikiliza neno lake kwa njia aidha ya kusoma, lakini kwa njia ya nyimbo ni njia rahisi sana, ambako ndiko tunaelekezwa kuwa watumishi na walio wa kanisani na hata walio watumishi serikalini. Ukikutana na nyimbo za Kinondoni ni lazima utakuwa unatumika ukimheshimu Mungu wa mbinguni.
Nakushukuru sana na ninakutakia Jumapili njema.
Asante sana.
Asante. Haya, mtazamaji, huyo ni mzee wa kanisa kutoka kanisa hili la SDA Kinondoni akiwa amekuelezea hayo ambayo umeweza kuyaona. Na hivi sasa niweze kuongea tena na baadhi ya waimbaji leo ni wasikie sauti zao. Hao ni waimbaji kwa kweli binafsi nawapenda, wamenibariki katika maisha yangu tokea zama ni miaka ya 90 nilikuwa nawafahamu. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Doris Kalifuba.
Hebu mshukuru Mungu kwa kuimba katika kwaya hii ya SDA Kinondoni kwa wimbo.
Tu ngoja niimbe, yani ni vizuri kumshukuru, vizuri kumsifu, kuimba pendo lake mchana kweli hata usiku. Ni vizuri kumshukuru, vizuri kumsifu, kuimba pendo lake mchana kweli hata usiku.
Basi msimalize uondo. Ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Nilijiunga na kwaya hii tangu ilipoanza mwaka 1988.
Hongera sana mama. Pengine maisha yako unaonaje baada ya kuendelea kuimba, yamebadilika vipi?
Kwa kweli nimedumu kuwa na furaha na pia na kuwasaidia wengine katika Uimbaji wangu pia.
Kuna ushuhuda wote ambao unahisi Mungu amekutendea katika toka mwaka 1988 mpaka karne ya 21, ukamuelezea mtazamaji wa TBC1 ukamtia moyo?
Ni kweli unapokuwa ukiimba, hata ukiwa umekata tamaa unapata nguvu. Hata ukiwa una majonzi unafarijika.
Unawaambia nini watazamaji?
Ninapenda kuambia watazamaji ya kwamba kuwa wamtumikie Mungu kwa njia ya uimbaji.
Amina. Hai. Dada, unaitwa nani?
Naitwa ni Mwindaeli Michael Mtana.
Unaimba vizuri.
Amina.
Haya, hebu katika kazi kumtumikia Mungu unahisi kwamba changamoto gani ambazo zinakukabili?
Changamoto zipo, lakini ukiwa unamtegemea Mungu, changamoto zinakuwa tu ni moja ya kazi ambayo zinatakiwa pia ziwepo. Ila ukiwa unamtegemea Mungu hatuwezi kurudi nyuma.
Unaweza ukatoa ushuhuda wote ulio Mungu aliyokutendea ukiwa na kwaya hii ya Kinondoni?
Namshukuru Mungu kwa sababu ni mengi nimeyapitia, majaribu, lakini kwa sababu namtegemea kwa njia ya uimbaji amenishindia.
Amina. Mwisho kabisa unatoa ujumbe gani kwa mtazamaji?
Watazamaji ninawashauri kwamba wamtegemee Mungu wangali wana nguvu, kwa sababu kitakuja kipindi ambacho hawataweza.
Umesema mtumikieni Mungu mkiwa na nguvu zenu. Siku mbaya zaja, utashika mkongojo, hutakuwa na nguvu tena za kumtumikia Mungu. Maneno haya amesema dada, na mimi nimepigilia msumari. Basi niweze kuongea na baadhi ya wanaume walikuwa na hivi wanafanya hivyo, utaona. Hebu karibuni, namchagua wawili watatu, sio mbaya. Haya, karibuni. Karibuni. Wewe ndio ulikuwa mtazamaji, ulikuwa unaona wale wanaume wanafanya fanya hivyo afu unaita nani?
Naitwa Abihudi Chikira.
Hebu toa base kidogo ile kati ulikuwa unaimbaje? Wimbo uliopita.
Furahi siku zote, umchangamshe mwingine, huenda akaacha dhambi zake na arudi kwa Bwana.
Bas. Haya, hebu toka umejiunga na kwaya hii, Mungu amekutendea nini?
Moja ya kitu ambacho amenitendea, amekuwa ni mwaminifu sana kwangu. Amenipatia uwezo, nguvu, akili, maarifa katika kazi ambayo naifanya.
Melody ya kwaya hii ya SDA Kinondoni ni ya pekee zaidi. Pengine unahisi walimu kuna kitu gani cha ziada ambacho nakifanya mkaituza melody hii? Kwaya zingine zimepoteza melody.
Ni umakini na kutokupenda kuiga. Ya kile ulicho nacho kifanyie kazi, usitake cha mtu mwingine.
Nyie hampendi kuiga?
Hapana, tutaiga mema, lakini kile cha kwetu chenyewe lazima tukithamini.
Na wewe mnajua kama mna melody ya kwenu ambayo ni tofauti na kwaya zingine.
Ya, tunafahamu kabisa, yani hilo ni liko wazi.
Mnatambua?
Yes.
Mwisho kabisa, ujumbe kwa mtazamaji wangu ambaye anakutazama hivi sasa.
Mtazamaji namuomba aje hapa tumwabudu Bwana.
Aya, atakuja, amekuona.
Asante.
Nakushukuru sana. Kuna kijana mmoja hapa naye alikuwa ana kweli kama ulimuona, sitaki niseme maneno mengi. Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Barnabas Thomas.
Hebu msifu Mungu kwa wimbo kwanza, tena kwa jinsi ulivyokuwa unafanya.
Furahi siku zote, umchangamshe mwingine, huenda ataacha dhambi zake.
Mimi nakupa fursa uwakumbuke watu wawili ambao nahisi wako mbali kabisa kupitia TBC1.
Kwanza kabisa ninapenda kumkumbuka ndugu Gideon Kasozi ambaye ndio mtunzi na mwalimu ambaye hizi nyimbo karibu yani zote katunga yeye, na huwa anaendelea kutusaidia mpaka sasa, ambaye yuko Uganda. Huwa inapotokea issue tunamuita, anakuja anatusaidia. Kwa hiyo
Hebu mweleze kupitia TBC Uganda, TBC inapatikana, mweleze pale mwalimu.
Uganda iko Afrika ya Mashariki hapa.
Mwambie mwalimu, ongea na mwalimu Gideon pale.
Okay, Gideon Kasozi, mimi naitwa Barnabas, na nafikiri unaniona hapa kupitia TBC1.
Hapa tukiwa kanisani Kinondoni. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wewe kwa yale uliyoyafanya kwenye kwaya hii, hasa kwa kuongoza, kutunga nyimbo, kufundisha na mengine mengi ambayo mpaka sasa unaendelea kutusaidia. Mungu akubariki sana hapo ulipo wewe pamoja na familia yako.
Haya basi nakutakia. Alihuzunika. Alikuwa anafanya Mwalimu Gideon na mimi nakukumbuka. Haya. Haya, niongee na mwisho. Ndugu unaitwa nani?
Naitwa Nimrod Ezekiel Nyagabona.
Kazi hiyo kumtumikia Mungu wewe, kipaji hiki ulikipata wapi?
Tangu utoto.
Tangu utoto.
Yeah.
Na kuimba na kwaya hii ya Kinondoni wewe ulianza lini?
Nilianza mwaka 1988.
Wow, kitambo, una historia wewe.
Yep.
Na unaweza kukumbuka ni matoleo mangapi sasa umetoa ya CD na cast? Toleo la kwanza unakumbuka ni toleo gani liko hasa?
Ni lile la mwaka huo wa 88. Ni matoleo ni zamani, ilichukua muda mrefu kidogo.
Zamani imekuwa sasa eti. Tuliache hilo swali. Tuliache. Lakini unahisi sasa hivi mna matoleo mpaka mangapi mmeshafikisha?
Yako 30.
30.
Na yeah.
Mungu awabariki sana. Na unatoa ujumbe gani kwa watazamaji kuhusiana na uimbaji?
Ujumbe nao hapa watazamaji ni kwamba ukiwa katika Kristo, ukimtumikia Mungu siku zote, hususan kwa njia ya nyimbo, basi siku zote utakuwa na furaha, raha na amani.
Umedumu toka mwaka 1988 mpaka hii leo, ni miaka mingi.
Yep.
Unahisi kwamba kuna kitu fulani ambacho pengine katika kwaya hii sijui ni siri gani? Hebu elezea mtu ambao unajua watu waimbaji huwa wanahamahama. Kuna desturi waimbaji wanahama kutoka na hii na hii, lakini wewe uko mpaka hapo, uone ni kitu cha kushangaza kidogo.
Hata wale ambao wamehama baadaye huwa wakisikiliza hizi nyimbo wanatamani warudi. Sasa kwa sababu tu ya majukumu ya kazi na makao na nini, lakini pia tunafanya kuwasiliana nao, tunafanya kuwasiliana nao kwa njia hizi za nyimbo, na panapotokea matukio mbalimbali kama ndugu yangu alivyojaribu kuelekeza, basi wanafuatilia na wanapenda waje waungane nasi katika matukio hayo ya kumsifu Mungu kwa njia ya nyimbo. Yeah.
Basi mimi nikutakie matashi mema na Mungu akubariki sana, uendelee kuimba mpaka juu mbinguni.
Karibu sana.
Asante sana.
Yeah, asante.
Haya, mtazamaji, nilikuwa naongea na baadhi ya waimbaji wachache wa kwaya hii ya SDA Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam, ambao kwa kweli ndio Jumapili ya leo wanakuletea sifa za Mungu wetu aliye hai. Hivi sasa nawapisha na wimbo mwingine unaojulikana kwa jina Unifanye Kamsumari Juu ya Ukuta wa Nyumba. Hebu tutazame wimbo huu. Wimbo huu mtazamaji, ni ushuhuda nakupa kwamba miaka 90, kipindi hicho basi zama za miaka 90 kulikuwa hamna hata televisheni nafikiri nchini Tanzania, labda Zanzibar pale, lakini wimbo huu ulikuwa unaitwa Unifanye Kamsumari na ulinibariki na ukanipa furaha, na leo nimeweza kuona waimbaji hawa. Unifanye Kamsumari.
Nalisikia sauti ya Bwana ikinituma niende shambani, mavuno yako tayari. Nikajichunguza nikaona sifai kabisa kushiriki kwenye kazi yake takatifu, kushiriki kwenye kazi yake takatifu. Bwana unitume mimi niliye dhaifu, je, nilipi jema katika maisha yangu? Ukunichunguza ukaniona jinsi nilivyo, kuna siri ambayo imefichika kwako, kuna siri ambayo imefichika kwako. Oh Bwana, unifanye kuwa kama msumari juu ya ukuta wa nyumba yangu, Yako juu ya msumari, watu wote wakuone wewe Yesu. Siwezi kuelewa upendo wa jinsi hii, kazi ambayo ingefanywa na malaika, lakini ilikupendeza na jeshi la mbinguni, wanadamu kushiriki mpango wa wokovu, wanadamu kushiriki mpango wa wokovu. Japokuwa nimekuwa na udhuru kama Musa, neno lako umeliweka moyoni mwangu. Baba, ombi langu pekee kwako tokea sasa, nisionekane mimi bali Yesu wangu, nisionekane mimi bali Yesu wangu. Oh Bwana, unifanye kuwa kama msumari juu ya ukuta wa nyumba yangu, kisha tundika picha yako juu ya msumari, watu wote wakuone wewe Yesu. Oh Bwana, unifanye kuwa kama msumari juu ya ukuta wa nyumba yangu, kisha tundika picha yako juu ya msumari, watu wote wakuone wewe Yesu. Oh Bwana, unifanye kuwa kama msumari juu ya ukuta wa nyumba yangu, kisha tundika picha yako juu ya msumari, watu wote wakuone wewe Yesu, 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 watu wote wakuone wewe Yesu.
Bwana unifanye kamsumari, tundika picha yako juu ya ukuta wa nyumba yangu, watu wote wakuone wewe Yesu. Amina. Na si wengine hawa walioimba wimbo huu wa zamani kabisa, umenikumbusha mbali miaka ya 90. Waimbaji hawa ni Kinondoni SDA, kwaya moja ya kwaya pekee katika jiji la Dar es Salaam ambayo inafanya kazi kubwa kabisa ya kulihubiri jina la Yesu hapa Afrika ya Mashariki. Nikisema Afrika Mashariki, wamefika Kenya, kule Nairobi mnawatazama waimbaji hawa, nafikiri mnawafahamu, hadi Kampala kule kwa kina Gideon ambaye alikuwa ni mmoja wa mwimbaji wao, wanaona utukufu wa Mungu kupitia waimbaji hawa. Basi hivi sasa niweze kuongea na mwalimu wa kwaya hii kwa mara ya mwisho. Mwalimu, karibu. Mama, nimefurahi tena kukutana na wewe.
Asante, asante, asante.
Hebu wimbo huu Kamsumari nani aliutunga?
Huu wimbo wa Kamsumari umetungwa, tulikuwa na mwimbaji wetu hapo nyuma anaitwa Kibusi. Ndiye aliyetunga wimbo huu, yani mashairi kaandika yeye, sauti kaweka Mwalimu Kasozi. Kinanda amepiga Mwalimu Kasozi, lakini sasa hivi tuna Kasozi Junior yule pale.
Nitaongea naye, namuona pale.
Kwa hiyo yeye ndiye anapiga nyimbo zote alizopiga mwalimu wakati ule, lakini aliyetunga ni Kibusi.
Ni mwaka Kibusi yuko wapi?
Ni majukumu ya shughuli, hayupo Dar es Salaam, hayupo kwenye kwaya, yuko nje mikoani huko kwa shughuli ya kazi.
Yupo lakini kwenye kwaya yake. Wimbo huu uliutungwa mwaka gani? Naanza kuimba hasa mwaka gani nakumbuka?
Miaka ya 90.
90, eh?
Yeah.
Mna matoleo mangapi katika kwaya yenu toka mmeanza kwa hii mwaka ule 1800 mwaka 1988?
Tuna matoleo ya audio CD 35.
Oh, hongereni sana.
Asante. Na DVD ambazo ziko sokoni ziko 3. Lakini katika wiki na moja inayokuja Ile DVD ya 4 nayo iko jikoni, tunaandaa.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Mtu yeyote anatamani kualika kwa ajili ya kuinjilisha popote pale, huwa mnapokea mialiko au namna gani?
Tunapokea mialiko tena mingi sana.
Kwa mtu yeyote akitaka kualika mnaenda?
Tunaenda akifuata njia ambazo zipo kanisani kama kawaida, tunakwenda.
Unaweza ukawapongeza, ukawashauri, ukawaalika popote pale ulipo, wakaja kufanya uinjilisti hapo katika kanisa lako ama popote pale ulipo wewe, na watafika. Na hebu waage watazamaji wangu kwa wimbo kidogo jamani. Usiondoke kavukavu. Tena wewe ni mwalimu. Huyu ni mwalimu jamani. Mtazamaji wangu, huyu ni mwalimu, nyimbo nyingi amezitunga mama hapa. Toka mwaka 1988 yuko kwenye kwaya mpaka mwaka huu anaendeleza kulihubiri jina la Yesu. Hebu tuange na tunzi yako ya mkono wako.
Mwingine
Mwingine waage watazamaji wangu, basindikize na wimbo kidogo.
basi wimbo wote.
Wimbo wote ndio.
Haya, watanisindikiza hawa. Mungu msaada wetu tangu miaka yote. Tatu, twende. Mungu msaada wetu tangu miaka yote, ndiwe tumaini zamani zote, mali zote. Mungu msaada wetu tangu miaka yote, ndiwe tumaini.
Mtazamaji, wimbo mzuri kabisa, miaka yote Mungu ndiye msaada wetu. Mimi ni msaada wangu pia. Unaona nimeshika microphone hapa, usione nimeshika bure bure. Mungu ndiye msaada wangu bwana. Haya, mimi nikutakie baraka za Bwana na Mungu ndiye msaada wetu.
Asante, asante. Mungu akubariki. Karibu tena Kinondoni.
Nitakuja hapa jamani, lazima nitie, nimefungua njia, lazima nije tena sasa.
Amina, amina, amina.
Asante sana. Mtazamaji, ukiangalia albamu ama ukisikia sauti ya melody ya kinanda utamkumbuka Mwalimu Gideon ambaye hivi sasa yuko kule Kampala, Uganda. Lakini vile vile kijana huyu unayemuona hapa ni moja ya tunda la kanisa. Yeye ndiyo anakipapasa kinanda vizuri kabisa. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Magaso Lulinga.
Mbona leo kama una huzuni?
Hapana, na furaha.
Una furaha? Waimbaji tuambie tutabasamu.
Na furaha nyingi.
Okay. Kwaya hii ulijiunga nayo lini?
Ya, nilijiunga na kwaya hii 2002.
Hongera sana. Kitambo hivi sasa umekuwa kijana mkubwa kidogo. Pengine utaaluma hii ya kupiga kinanda nani alikufundisha?
Ya, taaluma hii kwa kiasi kikubwa ni mimi mwenyewe, juhudi zangu, nimefanya mazoezi mengi na tangu zamani nilikuwa nikisikiza sana nyimbo za kwaya Kinondoni. Ya, kwa sababu pale nyumbani kwangu na kinanda, kwa hiyo nilikuwa naweka tu kanda. Zamani kulikuwa kuna kanda, kwa CD zilikuwa bado hazipo. Kwa hiyo nilikuwa na play tu kanda nasikiliza huku na mimi napiga piga, basi naenda nayo hivyo hivyo najifunza mpaka mwishowe nikawa naweza weza kidogo.
Kazi ya uimbaji na changamoto nyingi, na wewe nikikuona ni kijana, mambo majukumu ni mengi. Pengine vipi unaugawa muda wako na kuhakikisha kwamba unafika kwenye zoezi na kupiga kinanda?
Ya, bahati nzuri ni kwamba muda wa mazoezi mara nyingi unakuwa ni yale masaa ya jioni kuanzia saa 11. Kwa hiyo muda wa asubuhi mpaka mchana na kuwa nafanya mambo yangu, naenda kazini au kama kabla hata ya kuanza kufanya kazi pia nilikuwa nasoma shule. Kwa hiyo wakati nasoma shule nilikuwa naingia asubuhi mpaka saa 8 natoka, lakini muda wa mazoezi ule nakuwa nahudhuria kama kawaida.
Uimbaji umefariji vipi maisha yako?
Kwa kweli uimbaji umeyafariji sana maisha yangu na umeniongoza vizuri sana. Yaani kwa kweli na hii kwaya ndo imenilea vizuri sana, sababu ni ndo kwaya yangu ya kwanza kabisa kuipigia kinanda. Kwa hiyo kwa kweli wamenilea, yani hao ndo wazazi wangu wamenilea vizuri sana.
Mikono unapiga na Mwalimu Gideon, unapapasa kinanda vizuri kwenye albamu moja hivi.
Yeah.
Nini hasa hisia zako unapopiga kinanda, sikia unapokuwa unalala hivi, unafanya hivi, nini hasa unapata pengine moyoni?
Kwa kweli huwa nafurahi sana, nafurahi sana nikiwa napiga kinanda, yani najisikia raha sana.
Kama unaelea elea, eh?
Yani kwa kweli hata nasahau, yani shida zote za dunia zinazisahau kabisa.
Unamkumbuka vipi Mwalimu Gideon ambaye hivi sasa yupo hapa?
Ya, Mwalimu Gideon namkumbuka sana, na yeye kwa kweli ndo tuseme ni mwalimu wangu, japokuwa sijapata muda mwingi sana kukaa naye, lakini hata vile tu kusikiliza nyimbo zake na mimi kuzipiga huku nazisikiliza, ni mwalimu pia, yani yeye ni mwalimu kwa njia ya kusikiliza. Nikisikiliza tu hivi ninajifunza mengi kupitia hizo nyimbo alizozipiga yeye, zikiwemo hizo nyimbo za zamani Kamata uwe wa Mungu msaada, nyimbo za onyesha tabasamu, furahia na kwenda mbinguni. Zote hizi nilikuwa nikisikiliza najifunza mengi kupitia, kwa sababu yeye ndio alianza kuzipiga hizi. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana.
Mimi bwana nakutakia maisha mema, bado ni kijana mdogo na uendelee kulisifu jina la Yesu hadi mwisho wa maisha yako.
Amina.
Asante sana bwana, tuonana tena eh.
Asante.
Haya. Haya mtazamaji, nilikuwa naongea na mpiga kinanda wa kwaya hii ya Kinondoni SDA kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Na katika Jumapili ya leo basi tumeweza kuimba nao. Wana mambo mengi sana, sikuweza kuyamaliza yote, nitarudi tena kuja kuungana nao tena katika kipindi kingine. Na hivi sasa nawakaribisha kama nilivyokutanabaisha hapo awali ya kwamba tunaimba na kwaya tatu za kanisa hili la SDA Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Kwaya hii inatoka na nawakaribisha waimbaji wengine, kwaya vijana. Kwaya vijana hawa vijana wadogo kabisa moto nao katika kulisifu jina la Yesu, nao wanaingia hewani kama ifuatavyo.
Yako ikisema rudi nyumbani, umechoka, umejeruhiwa na tamaa za dunia hii. Nira yake Yesu ni laini, mzigo wake ni mwepesi. Rudi nyumbani, Baba asihi akutue mzigo wako.
Hakika mtazamaji, ni Jumapili ya kupendeza.
Nimesikia sauti yako ikisema rudi nyumbani, umechoka, umejeruhiwa na tamaa za dunia hii.
Kipindi cha Tumwimbie Bwana pia kutoka kanisa la SDA Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Na hivi sasa unaoona hewani si wengine ni kwaya ya vijana kutoka kanisa hili, nayo ndio inapaza sifa za Mungu aliye juu.
Nira yake Yesu ni laini, mzigo wake ni mwepesi. Rudi nyumbani, Baba asihi akutue mzigo wako.
Jumapili ya kupendeza kabisa. Tuwatazame waimbaji hawa, kwaya vijana.
Rudi nyumbani, Baba asihi mzigo wako. Jina lake Yesu tamu, jina lake la okoa, jina lake linaponya, tena laleta faraja. Jina lake Yesu tamu, jina lake la okoa, jina lake linaponya, tena laleta faraja.
Hakuna jina jingine,
Zaidi ya Yesu,
hakuna jina jingine,
zaidi ya Yesu.
ndilo jina kuu kupita majina yote,
Jina la ajabu,
ndilo jina kuu kupita majina yote,
jina la ajabu, jina lake Yesu tamu, jina lake la okoa, jina lake linafaa kama ngao vitani. Jina lake Yesu tamu, jina lake la okoa, jina lake linafaa kama ngao vitani.
hakuna jina jingine,
Zaidi ya Yesu,
hakuna jina jingine,
zaidi ya Yesu.
hata vile vipofu wote wanaponywa,
Jina la ajabu,
hata vile vipofu wote wanaponywa.
jina la ajabu. Jina lake Yesu tamu, jina lake lina nguvu, jina lake linashinda kupita majina yote. Jina lake Yesu tamu, jina lake lina nguvu, jina lake linashinda kupita majina yote.
Yesu tamu, jina lake linaweza, jina lake ni uzima, tena ule wa milele. Jina lake Yesu tamu, jina lake linaweza, jina lake ni uzima, tena ule wa milele.
Hakuna jina jingine,
Zaidi ya Yesu,
hakuna jina jingine
zaidi ya Yesu.
Tumpe leo maisha yetu ayaongoze,
Jina la ajabu.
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 Hakika mtazamaji, jina la Yesu ni tamu. Waimbaji wa kwaya hii ya vijana wameimba katika Jumapili hii ya kuwa jina la Yesu ni tamu. Tamu kwa namna gani? Mungu amekutendea nini katika maisha yako mpaka useme Yesu jina lake ni tamu? Ukimkiri ya kuwa hata amekupa tu uhai kwa siku hii ya leo, utasema ya kuwa kweli jina la Yesu ni tamu. Amina. Hakika basi hao ni vijana. Kwaya vijana inapatikana ndani ya kanisa hili la SDA Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam, ndio wanasema jina la Yesu ni tamu. Najua hata wewe pale unasema jina la Yesu ni tamu.
Kule nchini Babeli, kwenye uwanda wa Dura, sanamu ilisimamishwa ili iabudiwe. Amri ikatolewa na mfalume wa Babeli, kila atakayekataa atatupwa motoni. Kule nchini Babeli, kwenye uwanda wa Dura, sanamu ilisimamishwa ili iabudiwe. Amri ikatolewa na mfalume wa Babeli, kila atakayekataa atatupwa motoni. Vijana wale watatu walisimama imara, kama Mungu aishivyo, tutakufa kwa Yesu. Na sisi leo wapendwa, tusimameni imara, kama Mungu aishivyo, ushindi ni wa hakika. Vijana wale watatu walisimama imara, kama Mungu aishivyo, tutakufa kwa Yesu. Na sisi leo wapendwa, tusimameni imara, kama Mungu aishivyo, ushindi ni wa hakika.